Bila shaka hujambo, mimi ni Castus Busolo kutoka hapa Big Star TV. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez ameahidi Jumapili kupiga marufuku ukahaba nchini humo. Akiongea na wafuasi mwishoni mwa mkutano wa siku 3 wa chama chake cha kisoshalisti huko Valencia, Bwana Sanchez alisema kwamba kazi hiyo inawatumikisha wanawake isivyostahili. Ukahaba ulihalalishwa nchini Hispania mnamo mwaka 1995 na mnamo mwaka 2016 Umoja wa Mataifa ulikadiria kuwa tasnia hiyo ilikuwa na thamani ya zaidi ya euro bilioni 3.7 ambao ni sawa na dola za Kimarekani bilioni 4.2. Utafiti wa mwaka 2009 uligundua kuwa mwanaume mmoja hadi wanaume watatu wa Hispania walikuwa na uwezo wa kulipia ngono kwa siku. Walakini ripoti nyingine ilichapishwa mnamo 2009 ikipendekeza kwamba idadi hiyo inaweza kuwa juu zaidi, huku ikikadiria asilimia 39 ya utafiti wa UN wa mwaka 2011. Mnamo mwaka huo huo 2011, UN ilitaja Uhispania kama kituo cha tatu kikubwa cha ukahaba ulimwenguni, huku nchi ambazo zikitangulia ikiwa ni Thailand na Puerto Rico. Kazi hiyo nchini Uhispania haijadhibitiwa kwa sasa na hakuna adhabu kwa wale wanaotoa huduma za ngono zilizolipiwa kwa hiari yao, ili mradi haifanyiki katika maeneo ya umma, walakini wapambe au kufanya kazi ya uwakala kati ya kahaba na mteja si halali. Sekta hiyo imeshamiri tangu kutolewa kwa marufuku ya ukahaba na inakadiriwa kuwa karibu wanawake 300,000 hufanya kazi kama makahaba nchini Uhispania. Mnamo mwaka 2019 chama cha Bwana Sanchez kilichapisha ahadi katika ilani yake ya uchaguzi ya kupiga marufuku kahaba kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kuvutia wapiga kura zaidi, hasa jinsia ya kike. Ilani hiyo iliita ukahaba moja ya mambo ya kikatili zaidi ya kuhimili umaskini na moja ya aina mbaya zaidi ya unyanyasaji dhidi ya wanawake. Walakini miaka miwili kuendelea kutoka kwa uchaguzi, bado hakuna sheria yoyote iliyowasilishwa. Wafuasi wa mfumo wa sasa wa Hispania wanasema kwamba imeleta faida kubwa kwa wanawake wanaofanya kazi katika biashara hiyo ya ukahaba na kufanya maisha yao kuwa salama zaidi. Walakini katika miaka ya tangu uchaguzi, wasiwasi mkubwa umeibuka kuhusu uwezekano wa wanawake kusafirishwa kwenda kufanya kazi hiyo bila hiari yao, ingawa mnamo mwaka 2017 polisi wa Hispania waligundua wanawake zaidi ya 13,000 katika misako ya kupambana na biashara ya ulanguzi, huku zaidi wakisema kwamba angalau asilimia 80 yao walikuwa wakitumiwa dhidi ya mapenzi yao na mtu mwingine. Hiyo ndo taarifa ambayo nimekuletea kutoka hapa Big Star Online TV. Mimi ni Castus Busolo. Tufuatilie kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Big Star Online TV. Siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.